Uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye alichukua madaraka mwaka 2020, umekuwa na mwelekeo wa kipekee katika kuimarisha sekta mbalimbali za maendeleo ikiwemo sekta ya elimu. Akiwa madarakani mwaka 2021, bajeti ya maendeleo ya jamii katika sekta ya elimu ilikuwa bilioni 83.2, ambapo bajeti ya mwaka 2024-2025 ni bilioni 518, sawa na ongezeko la bilioni 435. Huku ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 ikielekeza kujengwa madarasa mapya 1500 ndani ya miaka 5, ila ndani ya miaka 4 tayari yameshajengwa madarasa 2783 na madarasa 2037 yameanza kufanyiwa ukarabati katika skuli mbalimbali Unguja na Pemba. Hata hivyo, jumla ya skuli 62 zilizojengwa, 35 ni za ghorofa zenye maabara, maktaba za kisasa pamoja na kuunganishwa na mkonga wa internet unaowawezesha wanafunzi kusoma kwa njia ya kidijitali. Aidha, ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 imeelekeza kujengwa dahalia mbili ndani ya miaka 5, ila ndani ya miaka 4 dahalia tatu zimekamilika na nyingine 14 zinatarajiwa kukamilika ifikapo 2025, kukiwa na ongezeko la dahalia 15. Dkt. Mwinyi katika uzinduzi wa skuli ya sekondari Mkokotoni amesikika akisema lazima tuweke kipaumbele katika sekta ya elimu. Mtu akielimika afya yake inakuwa bora, mtu akielimika maisha yake yanaimarika. Miongoni mwa skuli za kisasa zilizojengwa ni pamoja na skuli ya sekondari ya Mkokotoni yenye madarasa 42 na uwezo wa kuchukua wastani wa wanafunzi 45 kwa kila darasa, na jumla ya wanafunzi 1800 watapatiwa elimu katika skuli hiyo.